Kuna kitu ambacho comedian wanazidi kutuonesha kwamba wao wanaishi vizuri na wala hawana makandokando wala yale makundi. Of course comedian kwa sasa hivi imekuwa ni miongoni mwa tasnia ambayo vijana wengi wanakimbilia na miongoni mwa tasnia ambayo sasa hivi inaingiza mkwanja kwa wachekeshaji. Yes, hizi stand up comedy zimekuwa zikiwaingizia vipato wachekeshaji ambao tuko nao hapa Bongo. Sasa kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika hapo jana. Tunafahamu ya kwamba Ndaro Mjeshi Kikofia aliweza kununua gari mbili kwa wakati mmoja. Pale tunazungumzia Alphard pamoja na Audi. Na Kiledio ndo alikuwa mshikaji ambaye alikuwa anasimamia mchongo ule wa kuweza kwamba kumpelekea gari hizo Ndaro, comedian ambaye ni maarufu sana, ambaye tunamfahamu kwa stand up comedy, lakini sasa hivi ameamua kuingia kwenye majukwaa ya kuigiza pale YouTube. Sasa Ndaro ameweza kununua gari hizo mbili na Kiledio aliweza kumfikishia yes msanii Ndaro pale katika maeneo ya Masaki. Yes, na gari yeye mwenyewe alizipokea na akathibitisha kwamba ni za kwake, na sasa hivi atakuwa na gari mbili. Yaani kuna Crown ya kwanza ambayo yeye Ndaro alikuwa amenunua, na sasa hivi kujumuisha na Audi pamoja na Alphard basi atakuwa na gari tatu. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Yeye Ndaro aliweza kuposti pale ile clip ya Kiledio ambapo alikuwa akimpelekea zile gari, na kitu ambacho kimetuvutia watu wengi ni kuonekana ule ukarimu na umoja, upendo kwa comedian wengine. Kwenye comment pale kulikuwa na comment tofauti tofauti kwa ma comedian wakubwa wakubwa. Tunafahamu kwamba Steve Mweusi ni mshikaji wa Ndaro, pia aliweza kucomment, lakini pia kulikuwa na Said Said aliweza kucomment, alikuwa na Elwood. Na katika zile comment ambazo ukitembelea ni washikaji ambao wanaonekana kwamba wanaishi vizuri. Yeye bwana Steve Mweusi akaweza kusema kwamba na wasiwasi haya magari mbona kanunua kwa wakati mmoja, asije akanitoa sadaka, yani kafara, ni kama utani. Lakini pia kwa Elwood mwenyewe akasema ya kwamba mbona kama ndugu yetu unaenda kwa kasi, umetoa sadaka nini? Umeona bwana? Kwa kana vimaneno vya hapa na pale. Said Said akaenda kumpatia ile emoji ya nguvu kwamba tisha sana. So kitu ambacho kinachoendelea ni kwamba unajua kuna baadhi ya kwenye sekta hizi katika mambo yetu haya ya sanaa kumekuwa na watu ambao wamekuwa na vinyongo. Unaona bwana? Kimfano kwenye upande wa muziki kumekuwa na makundi magengeng, kwenye upande wa Bongo Movie kumekuwa nao wanaelewana hawapatani, lakini ukiangalia washikaji hawa katika upande wa stand up comedy ni watu ambao hawana ukundi. Unaweza kumkuta huyu yupo kwa huyu, yule kaenda pale, yani ni watu ambao wamekuwa wamechangamana. So ni kitu ambacho watu wengi tumekipenda by the way, yani ile ushikaji kwamba una appreciate nguvu za mwenzako kwamba of course yeye kanunua na sisi wengine basi tutafuata. Umeona bwana? Yes, tunafahamu kwamba yes Steve Mweusi aliweza kununua gari yake, umeona bwana, naye Ndaro aliweza kumpongeza vile vile kama yeye sasa hivi Steve Mweusi ambavyo anamfanyia vituko mwenzake baada tu ya Ndaro kuweza kununua ndinga hizo mbili aina mbili, ambapo Audi pamoja na Alphard. Na ukienda pale kwenye Alphard ni gharama yake, ukienda pale unaweza ukaichukua kwa milioni 25, lakini pia Audi mwenyewe akwambia amechukua kwa milioni 50 na yani plus, umenielewa bwana? Kwa hiyo tumeanza kwa bei za gari hizo ni kwamba sasa hivi comedian inalipa, uwezo kununua zile gari kwa wakati mmoja, kama biashara zako, vitega uchumi vyako ambavyo unavifanya basi havikuingizi pesa hizo. Kwa tafsiri ya kawaida ya kwamba sasa hivi comedian ina hela, ndio maana unaona kina Ndaro wanafanya haya yote ambayo wanafanya sasa hivi ya kuweza kununua magari. Of course, subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata zile taarifa zote za kiburudani kutoka kwa mastaa tofauti tofauti hapa Tanzania.